Naomba tena niendelee kusisitiza kwamba zoezi kubwa la usafi litaendelea. Pamoja na hili pia nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii jambo hili la usafi likihusishwa na maandamano ambayo yameombwa na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Ndugu waandishi wa habari, kuna baadhi ya barabara ambazo zimechimbika, na barabara hizi kwa sasa kunaendelea na kazi inayoitwa patchwork au patchworking, kwa maana ni barabara, ni kazi za kurudishia upya kwenye zile sehemu ambazo zimechimbika. Lakini nyinyi ni mashahidi pia kwa ukandarasi mdogo pia ambao mnaweza mkawa nao kwamba sio jambo jepesi kuanza kufanya kazi hiyo, na hasa kwa nyakati hii ambayo maji yametuama katika barabara hizo. Kwa hiyo mara baada ya maji haya kupungua, kitakachofanyika ni kwamba tutarudisha upya miundombinu hiyo kwa kufanya hiyo patchwork ambayo tunaziba viraka kwa kutumia lami na kwa resho ile ile ambayo ilikuwepo kwenye lami hiyo. Kinachofanyika, ukiona baadhi ya maeneo viraka vile havidumu, maana yake kulikuwa kuna ubichi wakati wa ufanyaji wa kazi hiyo, na ambayo wakati fulani hufanyika kwa sababu ya pressure ya watu, na wataalamu huamua wakati fulani kufanya ili kusiwe na pressure kubwa, lakini mwisho wa siku inakuwa ni uharibifu wa fedha za umma. Na kinachotokea pia kwenye barabara kubwa mwendokasi, kazi kubwa pale, kuna kazi kubwa sana ambayo inafanyika, na tukiweka kifusi, unafahamu kifusi zaidi ni kwamba huwa kina mnato, na kwa mantikio ukimwaga kifusi kwenye mvua, kitakachotokea ni kuleta utelezi mkubwa kwenye barabara, na kwa mantikio kuwa umesababisha uchafu. Sasa nachoweza kusisitiza hapa ni kwamba Wizara ya Ujenzi chini ya ndugu yangu Innocent Bashungwa, Wizara ya TAMISEMI chini ya ndugu yangu Mchengerwa, Mheshimiwa Waziri, kwa maana ya TANROADS na TARURA, kwa kushirikiana pia na halmashauri za mkoa wa Dar es Salaam, zinaendelea kushirikiana kwa dhati kabisa ili kuhakikisha shughuli hizi zote tunafanya kwa ushirikiano wa kutosha, ili barabara hizi sasa zianze kupitika kwa haraka kama ambavyo zinapitika taratibu kwa sasa. Pale Kigogo ukiangalia kwenye ile Kigogo Sambusa, ukitoka pale kwenye roundabout kuja kwenye ofisi yangu, utaona kuna sehemu pamechimbika. Tayari tumekwisha wasiliana na mamlaka ya TANROADS ili kama inawezekana kumwaga mawe kwanza kwenye eneo hilo ili kuruhusu basi magari yasijibonde sana kwenye eneo hilo. Na hili pia inaendana sambamba na maeneo mengine yote. Bali hakutakuwa kuna uwekaji lami kukiwa na maji, kutakuwa kuna uwekaji wa mawe ambayo inaweza kusaidia kupunguza ukubwa wa shimo na kutoathiri miundombinu ya magari. Ndugu waandishi wa habari, mtasikia siku mbili zilizopita kuna watu walidai wameokota magari na kuna watu wengine wakasema ni maafa makubwa kwa sababu magari yamesombwa. Ni ukweli usiopingika kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanafanya shughuli zao za magereji kando kando kabisa ya mto, na kwenye daraja mojawapo pale chuo cha NDC, chuo cha National College of Defense, kwa mbele kidogo kuelekea pale Kunduchi Mtongani, ni kweli kabisa kwamba palikuwa pana garage ambayo udongo ulimomonyoka, na baada ya hapo magari yakahama kutoka kwenye eneo lake yakaingia kwenye mto na ikawa ni rahisi kusombwa. Kwa niweke dhahiri Kiswahili hiki kwamba si kwamba magari yamesombwa kwa ukubwa wa namna hiyo, hapana, lakini ni kwa sababu ya namna pia magari yalipokuwa baada ya udongo wake kumomonyoka na kuingia kwenye maji, na magari hayo pia kuvutwa na maji na kuelekea huko ambako yalikuwa yanaelekea. Lakini hata hivyo, pamoja na mambo haya, tunaendelea kusisitiza kwamba wananchi wasitumie matukio haya kujihalifia, wasitumie matukio haya kufanya uhalifu, bali kwa kitu chochote ambacho kinapatikana juu ya maji ambacho wanadhani ni muhimu kukiripoti kwa jeshi la polisi, basi ni muhimu kufanya hivyo ili kutokuleta taharuki. Nashukuru sana kwa swali zuri linalohusiana na masuala ya kuwepo kwa red eyes katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Nadhani ninyi waandishi wa habari mnafahamu kwa dhati kabisa kwamba magonjwa yoyote, Wizara ya Afya ina mamlaka ya kutuelekeza kama kuna mlipuko wa aina yoyote wa magonjwa hayo. Na siku za nyuma kidogo niliona pia kwenye mitandao. Kwa hiyo taarifa hizi zinazohusiana na masuala ya magonjwa ya red eyes au na magonjwa mengine, ni muhimu sana Wizara ya Afya tukaisikiliza vizuri katika miongozo yake yote ambayo wanaitoa. Pamoja na haya, ndugu zangu waandishi wa habari, kuna taarifa pia za kiusalama Ambazo taarifa hizi za kiusalama niendelee pia kuwaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuwa mabalozi wazuri ili kuhakikisha mkoa wetu wa Dar es Salaam unakuwa na amani na utulivu mkubwa, na hasa hasa nyakati hizi za mvua na nyakati zingine zijazo. Suala la usalama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam ni namba moja, na niwaombe pia waandishi wa habari mkaendelee kuwaasa na kupeperusha taarifa hizi, na kwamba watu wote wawe mabalozi wazuri wa kulinda amani ya taifa letu. Na jambo la mwisho, ndugu waandishi wa habari, ni kuhusiana na wanafunzi wanaoendelea kujiunga na kidato cha kwanza, na wanafunzi wanaoendelea kujiunga na darasa la kwanza, na wanafunzi pia wanaoendelea kujiunga na madarasa ya chekechea. Naendelea tena kutoa wito kwamba serikali imeendelea kujipanga kujenga miundombinu pamoja na kununua madawati kwa wanafunzi, na kwamba shule zote zinapoendelea kufunguliwa basi wazazi watoe ushirikiano wa kutosha wa kupeleka watoto wao shule, na mahali popote wakuu wa shule wasiwasumbue wanafunzi kwa kuwa na michango yoyote ambayo ni kinyume na utaratibu uliopangwa na serikali. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anazidi kuonya tabia ya kusumbua wazazi kwa kuwa na michango limbikizi na michango ambayo mwisho wa siku inapelekea wanafunzi kukosa muda na kukosa appetite ya kuendelea na masomo. Kwa ndugu waandishi wa habari, nimewaiteni hapa sasa, moja, kama nilivyokushasema kwa ufupi na kwa muhtasari kwamba mvua hizi zitaendelea kunyesha, lakini zaidi pia tuendelee kuchukua tahadhari, na kwenye maeneo yote ya mabonde wananchi waendelee kuondoka kwenye mabonde hayo kwa sababu madhara yake yanaweza kuwa ni makubwa. Na jambo la mwisho pia, juzi kwenye mvua ya kwanza iliopolewa miili miwili kwa mujibu wa taarifa za polisi, na kwa mantikio, ili kuthibitisha kwamba watu hawa wamekufa maji au hawajafa maji, lazima jeshi la polisi kwa kusaidiana na Wizara ya Afya, wataalamu wa Wizara ya Afya waweze kufanya postmortem ili kuweza kubaini. Si kila mtu anayeelea juu ya maji amekufa kwa maji. Wakati mwingine huwa inatokea makaburi kufukuliwa na kutokana na kasi ya maji. Wakati mwingine huwa inatokea baadhi ya watu wahalifu kurusha miili ambao wanajua kabisa mtu huyo hajafa kwa maji, bali wanatumia maji kama kichocheo ama kama causative agent ya kifo hicho. Kwa kuhusu taarifa za vifo vya maji, maana yake jeshi la polisi litatoa taarifa yake ya msingi kama vipo vifo vya maji, lakini zaidi pia tukiendelea kuwapa tahadhari wa Tanzania na hasa wa Dar es Salaam kuendelea kuchukua tahadhari zao. Naomba tena niendelee kusisitiza kwamba zoezi kubwa la usafi litaendelea. Pamoja na hili pia nimeona pia kwenye mitandao ya kijamii jambo hili la usafi likihusishwa na maandamano ambayo yameombwa na wenzetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Masuala ya maandamano na mtoa vibali ni jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria, na kama wataruhusiwa katika maandamano hayo, nakiri kuwaambia ndugu waandishi wa habari kwamba usafi utakaofanyika hautaathiri maandamano yao yatakayofanyika kama watapewa kibali na jeshi la polisi. Watafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo wameomba, au hawatafanya kwa mujibu wa sheria kama ambavyo watakataliwa na jeshi la polisi. Lakini niendelee kukiri kwamba usafi wetu ambao tunaukusudia sio usafi wa kisiasa, bali ni usafi ambao unalenga kuepusha magonjwa kama vile kipindupindu. Na kutokana na hili, vyombo vya dola na vyenyewe vitaendelea kushiriki usafi kwenye maeneo yao, ili suala la usafi lisichukuliwe kisiasa. Wataendelea kufanya usafi kwenye maeneo yao na kwenye maeneo yote ya barabarani pale itakapobidi, wataendelea kufanya usafi makandarasi ambao wapo kwa mujibu wa sheria, vikundi mbalimbali vya usafi na wadau wengine wote ambao nawaalika na wao kuweza kushirikiana wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba tunazuia kipindupindu katika mkoa wa Dar es Salaam na tunalifanya jiji kuwa safi. Baada ya maji mengi kutapakaa kwenye baadhi ya maeneo kumetokana pia na uchafu mwingi. Sasa ninaomba pia wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam tujitahidi kwa siku mbili tuhakikishe kwamba usafi unafanyika ili basi kuweza kunusuru magonjwa hayo.
Narudia pia kwamba usafi huu si agenda ya kuzuia maandamano. Maandamano kama yatapewa kibali kwa mujibu wa taratibu zao yatafanyika, watafikisha ujumbe wao na kazi zingine zitaendelea. Sambamba na hili pia niendelee kuwaasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam kwamba kwa sababu pia njia nyingi pia tumejaribu kuzifungafunga ili zisilete madhara. Maana yake kuna baadhi ya barabara zimekuwa na foleni kubwa, na kwa mantiki hiyo tuwe pia makini kwenye kile kitu ambacho tunadhani sio cha lazima sana kuweza kusababisha foleni barabarani, basi kitu hicho tusikifanye kwa sababu kinaweza kusababisha foleni. Sisi tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba njia zote tunazifungua ili mambo yaweze kwenda vizuri zaidi.